Ni sehemu ambayo bila shaka kauli hazikosekani, na tunaye mwenzetu Kennedy Mureithi anafuatilia yanayoendelea bungeni. Kama sasa hivi tunaweza kuungana naye moja kwa moja. Kennedy, kama unanipata kwa njia iliyo safi, hebu tujuze hii leo bunge lina mambo gani?
Arifu Harith, ni kuwa leo ndio siku ya mwisho ama huenda ikawa siku ya mwisho ya kamati hii ya maridhiano kuketi na labda kutafuta mwafaka kuhusu swala hili zima la ugavi wa rasilimali katika kaunti. Tuliona maseneta wiki iliyopita kuwa walikuwa na kikao cha faragha almaarufu Kamkunji, na katika mkutano huo walipata kutoa kauli ya pamoja na kusema kuwa wakati huu hawana mambo mengi na itabidi tu hawana budi ila kukubaliana na wenzao katika bunge la kitaifa kuwa watachukua fedha ambazo zipo kwa sasa, na fedha ambazo zinatolewa ni shilingi bilioni 316.5, na ndizo fedha ambazo zitatolewa katika kaunti ili kukwamua shughuli zao, kwani tayari kaunti kupitia magavana walikuwa wametoa taarifa huenda shughuli zote za kaunti zikasitishwa ifikapo tarehe 16 mwezi huu. Na iwapo mkutano huu wa leo basi utakubaliana, kwani tayari tumeshaona baadhi ya wanakamati wamefika tayari, tumeona wabunge wa bunge la kitaifa wameshafika katika eneo hili, na pia kuna baadhi ya maseneta. Wiki iliyopita ama wiki mbili zilizopita maseneta hawakufika katika eneo hili, na tayari hadi sasa ni wawili wamefika. Miongoni mwao ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ama ya masuala ya kifedha katika bunge la seneti na seneta mwingine mmoja. Lakini kutoka pande hii nyingine ya bunge la kitaifa wamejifika wengi, akiwemo mwenyekiti Kimani Ichung'wah wa kamati ya bajeti ambaye tayari ameshafika katika eneo hili, na wamesema iwapo watapata mwafaka basi huenda hata ripoti ikatolewa bungeni mchana huu na kukuamua shughuli za pesa kufika katika kaunti ifikapo labda wiki ijayo. Ni shughuli ambayo tu imekuwa na wote wanajaribu kuona iwapo ni nini ambacho kitafanyika kwa sasa. Shughuli hii hadi wafike katika wakati huu ambao wamefika, ni kuwa kumekuwa na masuala mengi ambayo wamepata kuyajadili na kumekuwa na shughuli ambazo pia zimekwamiza, kwani maseneta walikuwa sisitiza kuwa pesa ambazo zinastahili kwenda katika kaunti ni bilioni 335, na ni swala ambalo ama ni fedha ambazo pia walikuwa wamekubaliana na magavana, na magavana walisisitiza kuwa kamati ama tume ya CRA, Commission for Revenue Allocation, ilikuwa imependekeza pesa hizo ziende katika kaunti, na iwapo hazitaenda basi watapata kukwamiza. Lakini pesa hizi ambazo zinatolewa kwa kaunti shilingi bilioni 316.5 ndizo ambazo zinapatikana kwa sasa. Kitu kingine ambacho pia wamepata kukubaliana ni fedha ambazo zinaenda katika medical equipment, ile leasing ambayo ilifanywa na serikali kuu, na fedha hizi ni bilioni 6.5, na zikiongezwa kwa zote kwa jumla, basi fedha hizi ndio zinastahili kwenda katika kaunti. Iwapo maseneta pia watafika katika mkutano huu, ni swala lingine la kusubiri, kwani tayari walishafanya mkutano wao na wakaambia wenzao ambao wako katika kamati hii wafike na wapate kuafikiana. Huenda wengi wao wasifike katika kamati hii, kwani tayari wameshatoa kauli yao, lakini ni shughuli ambayo tu tunaweza kuisubiri. Ningependa nizungumze tu na mmoja wa wanaozungumza, lakini huenda ningependa tu nikuzungumzie dakika moja. Tuko live na kuna hili swala la maafikiano ambayo huenda mkapata hii leo, na maafikiano haya iwapo mtakubaliana, kwa yani tayari wabunge wa seneti wameshakubaliana kuwa tuendelee, nini ambayo kitaendelea baadaye?
Sisi wote tumekubaliana tutamaliza leo, na leo jioni tutakabidhi hiyo ripoti katika bunge zote mbili, na kesho tuijadiliane, na inshallah kufikia Jumatatu ama Juma nne rais ataweka sahihi ili serikali za kaunti zipate hela zao.
Lakini labda mmepata kuzungumza na wenzenu katika bunge la seneti, ni nini ambalo liliwafanya kukubaliana na nyinyi, kwani nyinyi tayari mlikuwa mmeshashikilia haya maswali?
Umuhimu ni watu kukubaliana, si kuuliza walikubaliana vipi, ilikuwaje. Umuhimu ni watu wamekubaliana na zile stalemate imekuwa resolved, na tuko na bahati kusema ya kwamba serikali za bunge zote mbili zimekubaliana na serikali za ugatuzi zitapata hela zao.
Kwa hivyo huwezi tuambia iwapo walishurutishwa, kwani kuna taarifa kuwa walishurutishwa wakubali fedha hizo.
Hiyo mimi sioni ni muhimu kwa wakati huu. Hiyo pengine wewe utauliza wale wengine, lakini muhimu ni tumekubaliana na kaunti zitapata hela zao.
Naam, kama kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa anavyodokeza ni kuwa tayari wameshakubaliana, na iwapo makubaliano haya yataweza kuidhinishwa na wote, basi hii leo mchana swala hili ama ripoti ambayo wataiandika itaweza kuwasilishwa katika mabunge yote mawili ipate kujadiliwa na kabla wiki hii iishe ama wiki ijayo, basi Rais Uhuru Kenyatta atapatiwa makubaliano haya ili apate kuiweka sahihi na kaunti ziweze kupata fedha. Nikikurejesha nyuma tu hapo ni kuwa kaunti zilikuwa zimeshasema kuwa iwapo itafika tarehe 16 basi hazitakuwa budi ila kuwaagiza wafanyikazi wake waende nyumbani na wasubiri pindi ambapo swala hili litapata kukwamuliwa. Lakini iwapo watapata fedha, basi shughuli za kaunti hazitaweza kukatizwa, na ni masuala tu ambayo yamejitokeza kwa sasa hivi. Tunasubiri, kwani tunaona wanaendelea kujimwaya mwaya katika chumba hiki ambacho wamekuwa wakiwa na mikutano, na itakuwa ni mara ya 4 tu wanakutana tangu shughuli hii yote ianze. Iwapo maseneta watafika au kauli ambayo waliotoa wiki jana itaweza kushikiliwa, ni swala tu ambalo tunaweza kusubiri, kwani tayari mwenyekiti wao yu katika mkutano huu, mwingine pia amefika katika ukumbi huu, na je, swala ni lipi ambalo litapata kujadiliwa hapo baadaye? Ni masuala tu ambayo tunaweza kuyaangazia, lakini kwa sasa hivi nitakurejeshea Harith tukingoja mkutano huu uanze rasmi na tuweze kuwapatia Wakenya maafikiano ambayo yatatolewa katika mkutano hii. Kwako Harith.